Punda utaweza kuipa chakula ndio ikubebee mizigo, lakini kama huko unaipea mbeleni na uwekelee mizigo kwa mgongo, itabeba kweli? Haiwezi kubeba. Kuku ukipea chakula, shughuli ya kutega mayai ni ya kuku, itatega wapi? So Ol'Kalou were fed, lakini walijua pahali ya kutegea mayai ni wapi. Sasa hapo natanganywa, wengine ni kuiba tu, anaiba kuiba tu, kuiba ati hapa Nakuru County, ati UDA iko mbele sana. Iko mbele wapi? Shida yako kubwa, Your Excellency, ile watu unazunguka naye kwanza Central is a problem. Murkomen anasema vile watafuatilia goons. He knows. He is the creator of goons. When he's Nakuru, he knows the goons ile wanafanya kazi na hawa na leaders wale wako. Hata inaona alikuwa amerukaruka akisema ati amekuwa akitukanana mbaya sana. Ni kwa nini hakuwin hiyo kiti ya Central? Kiti ya nini? Ya Ol'Kalou? Kwa nini hakushinda? Eh? Ruku akipigana akisema kwa Meru, kwa sijui kwa M, M, ati nini section hiyo, una lugha ingine. Juzi uliongea ukatukanana sana. Kwa nini hukusaidia Ruto kwa hiyo kiti ya Ol'Kalou? Nimeona baada ya Ol'Kalou, siasa ya Ol'Kalou vile imeenda, nimeona watu wa broad government na mabrokers wale watu wanataka kunyonyea serikali, magavana wengine wanaogopa kupelekwa kotini. Nimesikia wote sasa wameingilia Mount Kenya. Sasa imeanza Wakikuyu, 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 Wakikuyu. Kwanza niulize wale watu wanaimba hiyo wimbo kama Mudavadi. Mudavadi na Weta mlikuja, ninakumbuka tukiwa Elementaita, mkifuata Ruto mmekaa juu ya gari, ndevu yote ni vumbi, nywele yote ni vumbi, Ruto akitafuta kura kwa ground. Nyinyi nilikuwa naona wanalala kwa gari juu kwa sababu ya kuchoka, Ruto akizunguka. I did not see you in Central mkiombea Ruto kura. Hakuna Mkalenjin ama mtu alituvae niliona akienda wale wanarukaruka magavana kina Murkomen na wengine. I did not see any akienda Central kuomba kura ya Ruto. Hata Murkomen wewe ni semeji yetu, I did not see you. Sijui usemeji wa watu wenyu wako pande gani pahali umeoa. I did not see you going there. Ruto alitembea peke yake na akaomba kura peke yake. Saa hii ile shida iko, Ruto aliwacha watu yake wale walifanya kazi na yeye, na nikuomba hata wewe ujifikirie, kwa sababu I know you are still normal. Uangalie, you left everybody, watu wengi, watu kama sisi, watu kama Theuri and others, many people you left them. Sio baya. Sheria ile 47 ya sheria naijua vile nasema, ukifika juu kata watu wale wengine wote, create new friends. You have created new friends. Ana mimi sina shida, lakini nikuambie shida yako kubwa, Your Excellency, ile watu unazunguka naye kwanza Central is a problem, and I will tell you, ile mambo inafanyika unakosa kujibu. Kanisa ikipigwa na tear gas, and you know what is the church. Watu wakipigwa na goons na wanajulikana. Murkomen anasema vile watafuatilia goons. He knows. He is the creator of goons. When he's Nakuru, he knows the goons ile wanafanya kazi na hawa na leaders wale wako. Nasikia wakidanganya Ruto anamdanganya ati hapa Nakuru County sijui nini. I left UDA knowing that now mambo imeanza kuharibika kwa sababu ya brokers. And I went. Mimi niliwacha KANU. Niliwacha nini chama ya UDA. 2 years to come nilikuwa nimetoka na nikatangaza na iko kwa media. But still I could not do bad things or abuse the president because I knew I voted for him for that time. I had to respect him. Mpaka kura ikifika siku hiyo ingine tutajua pahali tutapiga nini kura. I kept quiet. Ile safari yote amekuja kwangu mara 9, ile tumezunguka naye yote wapi, mimi nikitafuta kura, nikimtafutia kura until I lost my seat. But the point I want to say is this: Your Excellency, you must change your trick techniques zako, kwa sababu saa hii wale unazunguka naye Central, they will not add you vote, wataenda wakiharibu kura zako, na sijui kwa nini hauoni. Nikuulize kitu moja, wewe ulitoa Moses Kuria kuwa waziri, why?
Kwa sababu uliona hakusaidii, ukamweka advisor, ukamtoa advisor kwa sababu hakusaidii. Kama ulitoa mtu kuwa waziri, urudi mtoe kuwa kama advisor, unamweka akutafutia kura kwa Central. Sasa hiyo ndio front runner, akutafutia kura kwa Central. I don't know. Hii vitu ingine ni ya kuangalia na macho, na uko na watu intelligent wa kuambia, listen as intelligent what they are telling you. Sasa hapo natanganywa, wengine ni kuiba tu, anaiba kuiba tu, kuiba. Ati hapa Nakuru County, ati UDA iko mbele sana. Iko mbele wapi? And I've been telling you, unless two Kuresoi has UDA, hii ingine yote ni mabrokers. Hakuna pahali ingine iko na UDA. Rongai ni 50-50. Why are you being cheated? Na uko na watu wa kusikiza ground wakwambie, wa intelligence wakwambie the way things are. So I think the best thing watu waache kushambulia ati Wakikuyu. Wakikuyu, it is true. Tulipewa data, kura za Wakikuyu ni ngapi? Leave them do the campaign where you are doing, but don't abuse, don't attack them. Kwa sababu ni nani alikwambia Ruto hana kura Central? Hata kama ni kidogo ama ni, he knows. Na hata kosa. Hata Raila Odinga alikuwa na kura. Alikuwa na kura Central. So Kikuyu are democratic, yao ni mzuri sana na wanaheshima. Na ndio nakwambia the reason other people don't understand ni kwa nini Wakikuyu walipigia Ruto kura. Ile imefanya serikali yake. It's not because of money, Ruto. It's not because of money. Watu wengine wapiga kanisa, ati kanisa ndio ilifanya watu wachague Ruto. That is not true. It's not the church. The reason why Ruto was voted in Mlima Kenya is very simple. Wale wajui niwaelezee. Uhuru alisimama wakati aliwachiwa na Moi, hakupata kiti. He had 69 MPs, ikareduce mpaka 30 something. Tukamwashawishi aende atafute Ruto kwa sababu ya Rift Valley kura, akamtafuta. Na siku alikuwa amesukuma sana 2007 Ruto alikuwa kwa ODM, akamsaidia sana. Waliposhikana 2013 tukapata kiti. 2017 akapata kiti. So I want to let the people know that clearly, Wakikuyu were not bribed. Kanisa did not participate kusema kanisa inazungumza mambo ya ukweli. Tukaona hii mtu alisaidia, Ruto alisaidia kijana yetu, hata sisi turudishe mkono. Na wakarudisha mkono. That's why they gave me vote like a block. Hiyo mnasema Gachagua anasema 47. Alipiga kura ya kutosha. Nani ana shares? Western tuliwapea 30%. Mlifikisha? Hakuna. Watu wengine wanajua hii serikali, they did not even vote. They were fighting the president. Eh? Naona huyu governor wa Kakamega, S Barasa. S Barasa nakwambia, shame on you, I know you. Kentraco uliiba pesa yote ndio kaenda kusimama. Saa hii unaimba wimbo kusema ati viti yote isipelekwe pahali ingine, ipelekwe Western. Let me remind you because you are younger than me, wewe ni kijana mdogo sana. Kutoka 1960 Western, go in the record kama unajua kusoma. Na hii story haidanganyagi. There is no, hakuna siku Waluhya walipiga kura kama block. Hakuna. Ni wakati wa Wamalwa tu ilikaribia hiyo. Lakini they are so democratic. Watu ya Western, they vote in the different parties kulingana na mapenzi yao. Sasa mimi nasikia mnaanza kuattack, mnaanza kuattack. Wewe unazungumza na wewe unazungumza kwa mambo mbili. Unajua kesi zako za Kentraco ni mingi sana. Baada ya hiyo unajua ile umeiba county, you want to protect yourself. Eh? Magovernors wengi, you cannot hear you. You are only protecting yourself ndio muweze kuiba. Ile kitu mtaweza kuiba. Fanyeni siasa yenu, acha kuattack, kuharibia Ruto mambo yake. Ruto, wewe fanya uhusiano wako na watu ya Central ama ile watu walikupigia kura. Lakini wengine hata inaona alikuwa amerukaruka akisema ati amekuwa akitukanana mbaya sana. Ni kwa nini hakuwin hiyo kiti ya Central? Kiti ya nini? Ya Ol'Kalou? Kwa nini hakushinda? Eh? Ruku akipigana akisema kwa Meru, kwa sijui kwa Embu, ati nini section hiyo, una lugha nyingine. Juzi uliongea ukatukanana sana. Kwa nini hukusaidia Ruto kwa hiyo kiti ya Ol'Kalou? Sasa unarudi unatokea unaanza kusema hii na sauti kubwa sana hii, kutoka mwezi ya sijui ya 8 sijui ya 7 tumeongezea wafanyikazi pesa mpaka allowance, traveling allowance. Watu wanakuangalia tu, wanaona si hii ni Ol'Kalou ingine imekuja.
Wanasema si ni Ol Kalou ingine imekuja. There is people wale kuwa mandated kuongeza mishahara, lakini wewe ukiendesha watu wataiona politically na watakula kama Ol Kalou, lakini watajua ikimalizika watarudishwa kwa shida, kwa sababu wanakuona wewe ni mwanasiasa, unafanya siasa sasa ya 2027. Wacha mimi si nahusika na mishahara na nini, kulingana na katiba watokee kusema what they have done, not you. You are just doing siasa politically ya mishahara sijui ya nini. Kwani sasa ndio mnaanza kupembeleza, eh? Na niulize nyinyi, unajua punda utaweza kuipa chakula ndio ikubebee mizigo, lakini kama huko unaipea mbeleni na uwekelee mizigo kwa mgongo, itabeba kweli? Haiwezi kubeba. Kuku ukipea chakula, shughuli ya kutega mayai ni ya kuku, itatega wapi? So Ol Kalou were fed, lakini walijua pahali ya kutegea mayai ni wapi. There's still chance for Kenyans to stay together. There's still chance muachane mambo ya ukabila. Even you are, don't talk about the tribalism because wewe ni Kalenjin, mimi ni Mkikuyu, Gachagua ni Mkikuyu, ule mwingine ni Mluhya, ule mwingine ni Mjaluo. Na we cannot kutoa Mungu makosa kwa kutuzaa kwa ukabila. Nobody applied to be born na nini. Wacheni hiyo lugha, hata wewe Your Excellency, wacha hiyo lugha. Wewe fanya kazi yako ipelekane na Biblia. Ile Biblia inasema wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. Lakini sasa hata ukionekana roho yako iko namna haitakusaidia kutafuta kura. And I'm saying from the both sides, tuache mambo ya ukabila. Lakini tukisema si ni religion fulani, it is true. Western wanasema religion fulani. Nasikia huko Western wanasema ati after Ruto itakuwa ni Weta. Mimi nauliza, why are you doing petty politics? Do you think Western can make a president without other people? They cannot make without other people. Na wale wengine pia wanasema sasa, baada ya hiyo nasema ikikwisha hii ni Joho Mombasa. You cannot be given a seat by the president ati akuachie. Kama alikuwa ni kufanya dictatorship, si Ol Kalou angesema nani ataingia? And I told the president, and I want the president to listen at me. Niliambia rais mambo haya mimi, na nikaweka mpaka kwa Facebook yangu. My president, if I was you, hii kiti ya Ol Kalou ningewachana naye. Ningesema Kiaraho tumekuwa pamoja na alikuwa mtu mpole, na kwa sababu ni mwaka moja peke yake, mi nampa watu wa Ol Kalou watafute mtu amalize hiyo mwaka moja ya nani yake. Useme sitasimamisha mtu kwa sababu ndio kiti haikuwa ya UDA, lakini 2027 sisi wote tutakuwa usawa kutafuta vi. If you could have done that, ingepewa credit na kuonekana maturity ile inaonekana, lakini kifua ile imeonekana Karau kwa watu yako, kupiga watu, kufanya and I projected nikasema kuna watu watakufa Ol Kalou, and I said that, see they died. Yeah? So kumobilize watu, kutumia security na nguvu, let the police be independent doing their own work. Wewe Murkomen, kuliko kusaidia Ruto, wewe ndio unaharibu kura yake yote. Ukienda kila pahali unaenda tu ni siasa. Unaenda Eldoret huko ni kwa Nandi, unasema wewe ndio unataka kuwa kingpin. Sasa Marakwet, utakuwa kingpin namna gani ya Wanandi? Utakuwa kingpin namna gani ya watu wa Kipsigis? Katika sub tribe ya Wakalenjin, pahali iko vote na pahali iko wengi mpaka hapa kwetu yote, kila pahali ni Kipsigis. Ya pili ni Nandi. Sasa don't talk about kingpin kwa sababu the president is still there. Huko unakoroga, huko mnapigana, naona iko vita kali huko. Sasa mtarudi muombee rais na kula namna gani huko mnapigana? Sasa hii ndio mnataja Mount Kenya, Mount Kenya. Wa before mlikuwa naomba hiyo, mlikuwa napiga magoti mletewe. Sasa ilikuja, wacheni rais ajipange na kazi yake, lakini muongoze amani. Kama kiti ya Ol Kalou haitafundisha watu na you actually watu nakuita broad, broad government, broad government, let me tell you, angalia wanapiga kura namna gani na wanakura ngapi. Ile kura iko kama block ni Central. And nobody has blocked you to go in Central. Lakini ukibeba hiyo akora, you are doing nothing. Pesa hii imeoneshana mzuri. Pesa cannot make somebody to be voted. Project haitafanya watu for now where we are. Project ifanye mtu awe na kura ya kuchaguliwa. Because People, they have their right. Ile kitu yote wanapewa wanasema, why were we not been given before? The approach must be different. Na ndio nimekwambia hata sasa alikuwa anarukaruka, wafanyikazi wameongezwa mshahara, wamefanywa nini baada ya kuumia miaka 4. Are they people not seeing this politics? Si angawacha ministry ile husika itoke na hiyo mambo. Kuna husika ministry ile, sio ministry, kamati ile inaongezaka mshahara mpaka bunge kureduce kufanya nini, na wanakuwa na very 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 nini, wanatumia katiba na wanatumia budget pamoja na treasury. Sasa hii kurukaruka ameongezwa, hata allowance imekuwa ile mdomo ile tu ilikuwa natukanana ile mdomo nakaa watu sasa, hata si Mount Kenya, si Kenya, ati Mount Kenya kuna mambo ya watu ya Embu sijui na wapi Kirinyaga, wamewachana na hao wengine, wamewachana na Wameru, wamewachana na Wakikuyu. Hiyo siasa mbichi, but it goes that you don't have experience. Siasa hata ukifanya project ngapi, what matters, are you putting people together? Are you making peace to the country? Because kila mtu pahali yako ako na right ya kukula na kukunywa na kufanya ile mambo inafanya nini inavaa. Nisikia wengine wakisema kura ikikataa kutosha, and I hope now president atacheki hii, ati kura ikikataa kujaza watajaza. Wengine wakasema kutoka sijui wapi, wakasema ati kura ikikataa kutosha wataiba. Ol'Kalou is one constituency, is not the whole country of Kenya. Kwa nini hamukuiba? Kwa nini hamukujaza? Hii maneno yenu ya mdomo mchunge sana. Hata watu wakishinda, hata wakishindwa, tufanye peace, tukae pamoja. I like the statement of the president yesterday. Alisema baada ya huyo kuchaguliwa, sasa watu wote wafanye kazi kwa sababu the next election mtu ataangaliwa rekodi ya. That's a good statement, si ya kutukanana. Watu wafanye kazi kwa sababu watachaguliwa na rekodi yao. I think what I finished saying, nimesikia Mandago wakiongea na ile mambo akiongea, Mandago hako mbali sana na mambo ya ukweli. He talked very well, kwa sababu aliuliza nani amesema ati mlima hakuna kura ya Ruto. Kila mtu ana kura zake as a president pahali, hata kama ni kiasi gani ama ni mingi, who knows. Sasa wao wakielekea kupiga Wakikuyu, Murkomen nani amewaambia Mandago, hiyo ni kuharibu, mnafanya nini? Ni kuharibu, mnaharibu. So I agree with Mandago what he is saying. We should be very careful na mdomo. Watu ati tutajaza, tutaiba. Those are very stupid statement to do when Kenyans are watching you. Mnaharibia Ruto kuliko kumsaidia, mnampeleka in a corner. Kiti ya Ol'Kalou imeonyeshana mwenendo wa nchi hii na vile itaweza kuwa. Ningesema wale walichaguliwa na wapongeza, lakini wafanye peace na wengine. Na hiyo Ruto usidanganywe, hata ile vitu ilikuwa huko ianze kutolewa. No, if they were given, they were given the good heart, wacha waendelee nazo. They will be happy and you never know what would happen. God bless Kenya. We need peace and we need to stay together.
Juzi.
Mheshimiwa, labda swali moja tu. Katika uchaguzi wa Ol'Kalou tuliona DCP ikibwaga UDA chini. Labda Mheshimiwa President anafaa kufanya nini kuhakikisha mlima imerudi upande wake?
You see, this is the, nimesema hata mambo ya project. If the politics is not good, then even project cannot be accepted by the people. One, tumeona watu kuajiriwa kazi na ukabila mbaya sana. Tumeona promotion ikipeanwa kwa njia mbaya sana. Tumeona development ikichanganywa kwa njia mbaya sana. You see, those are the things make somebody to be respected kwa ile mambo unafanya. Lakini Your Excellency, hata kama unasema unafanya project kila pahali, watu yako wamegather kuandika watu yao, hata Wakikuyu wale wako wanaandika familia, kila mtu. Niliona head of civil servant akiongea mambo ingine akiwa nini, Nandi County.
Nandi County.
Ile lugha wanaongea naye Kalenjin, mimi najua Kalenjin yote. Be careful wewe kwanza ndio umeharibia rais kabisa. Kuandika watu na ukabila, kuandika watu na kuhongwa, eh? All those things President trusted you. Na wewe sasa umeanza ukabila, na nikisema namna hii I know and I can come before you na nikwambie. Ndio wakati uliniambia tukiwa Nandi ati nikuje nikuone. I could not come and I will never come. And you remember very well vile nilikwambia. I told you mimi na wewe tutakutana mbinguni, lakini si hapa duniani kufanya kazi pamoja, kwa sababu I know you. Ukabila uko naye kubwa sana. Sijaona na watu waende kwa record. Kina Muthaura wakikuwa amekuwa head of civil servant, mniambie mmoja ameiba, mniambie moja, wewe ni contractor, wewe ni supplier, and people knows.
You cannot do something when you're hiding yourself. People knows. And I'm telling you, tukienda namna hii 2027 itakuwa ni shida na watu watauliza vitu yao ilienda wapi. Angalia kama hapa Nakuru. What are you coming to tell people of Nakuru? Ploti zote zile zilikuwa za reli ijengewe maskini na ijengewe mastore. Mlipiga wote wale hawkers mkaondoa, mkajipea nyinyi matajiri wote. And this is, you did that because of the power you have in the government. One day the power will come to the people. Na watauliza, nyinyi mna vitu, mlikuja kuchukua maploti yote ya reli ya maskini. Ile maskini wangetengenezewa mastores. Na mimi tuliongoza na wewe rais tukasikizana. Itengeneze mastores kutoka Naivasha, ikuje Gilgil, ikuje hapa Nakuru, iende Njoro, iende Molo, mastores for poor people. Ile tulikuwa nasema bottom up, watengenezewe masanduku, ma container mzuri. Very simple. Sasa ilikuwa yote na matajiri, hata ingine wameshindwa kujenga, imekaa namna hiyo. What shall we tell the people of Nakuru County that we can vote?
Swali ya mwisho mheshimiwa, unaambia nini watu wa Rift Valley haswa wa Kalenjin kuhusu hii maneno ya Ol'Kalou? Sababu Wakale wengi sana wametoa statement kusema inamaanisha that Wakikuyu wameanza kutuacha. Unaambia nini Wakale?
You know, hiyo statement inatolewa namna hiyo nimeisikia.
Kalenjin.
Hata Wakikuyu wameanza kutuacha. Wacha nikwambie, Wakikuyu hakuna pahali wameenda. They are still in where they were born in Central. Wakale wako pahali walizaliwa, Kericho wapi, na wengine wamezaliwa hata hao kutoka pande hiyo. Wajue tumeoana na hawa. Hakuna shida watu wa Rift Valley. Hiyo ningeomba sana. Mimi niliwaambia ile siasa mtafanya 2020, 2022 ya peace tusikuwe na shida. I want to go back there. Wacheni hiyo mdomo ya kuzungumza mambo ya Kikuyu ametuacha. Waliwawacha nani aliomba kura huko? Ni Ruto aliomba kura. It's not you people, you did not go there kuomba kura. Kwani mnapenda tu wakati mnapigiwa kura? Wakati kura haijapigwa kwa sababu ya mambo fulani na fulani. Kama ni Gachagua, Gachagua is a Gachagua as a person. Lakini there's two people. Civil servant wako huko. Mawaziri wako huko. Sasa mkianza hiyo, mtafanya mpaka mawaziri wale wako na kila mtu awe na vita ya kupigwa, ana mtu asaidia Ruto. Keep quiet, make peace. Sisi kwanza watu wa Rift Valley tufanye peace. Ile ilifanywa na Ruto na Uhuru hapa Ngata kwa Lokorio, Ruto akafanya hapo, na kwa Ngata former president akafanya hapo. Hiyo amani tuiweke mpaka leo. Hakuna mtu ataongezea safuria ya chakula kwa safuria ya mtu mwingine. Sisi watu ya Nakuru County, sisi watu wa Rift Valley, let's keep peace. Msikubali turudi 2007 kwa sababu ya siasa ya juu. Siasa ya Karau, mnakaa huko nyinyi watu wote wa Rift Valley. Siasa ya Karau, Wakikuyu watu wanakaa huko, Wakalenjin wanakaa huko. Sasa ni nini inawasha nyinyi? Pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? Na kama ingekuwa ni kiti ya pandi ikuja, ingekuwa huko Gachagua aenda kuomba kiti huko akose. Si aliomba kwa Muradikili? Si alikosa kiti huko? Because wa haki ya wananchi kupiga kura za kila mtu apige kura yake kwa haki na kwa heshima. Hiyo ndio ningesema, na msikubali kuingizwa mtego hiyo. Nimesikia sikia mkianza kuongea kwa maredio kutukana Wakikuyu nini? Hapana. Sitaki kusikia Mkikuyu anatukana Wakalenjin, hapana, ama Wakamba or any tribe. We are all of us by right where we were born, and we are right in Nakuru County and we are right in Rift Valley kukaa pamoja.